Sasa mimi nayaruka ya maneno kwa sababu ni mengi. Ukurasa wa 50 mjeledi huu niliotaja wangapi? Wa 13. Chini yake anasema walladhina yastakhdimuna aljinna fil mubahat, na wale wanaotumia majini katika mambo ya mubaha. Sikilizeni hapo, anasema kwamba yafaa jini kumtumia katika mambo ya mubaha kwa sababu iliyokuwa nini? Ya mubaha. Tazama Ibn Taymiyyah anasema yushbihu istikhdama Suleiman, yushbihu istikhdama Suleiman, hii yafanana na kule kutumia alikuwatumia Suleimani nani? Wale kuwatumia majini. Lakini u'tiya, amepewa yeye mulkan, ufalme, la yambaghi li ahadin ba'dahu, hautakikani huo baada ya nani kuyatumia. Ndio maana tizama Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ni very bright. Kwenye An-Nubuwati anasema waqad yuawinu, huyu jini muumini aweza msaidia. Hapa anazungumza istikhdamu. Sasa mwanadamu amtumia jini katika mambo ya mubaha, anasema hili lafanana na Suleimani, ilikuwa pia Suleimani alikuwa hatumii katika mambo ya haramu, lakini ye Suleimani u'tiya mulkan la yanbaghi li ahadin ba'dahu wasukhirat lahu al-ins wal jinn, na alidhalilishiwa Suleiman majini na watu, kwa kuwatumia watu, kwa kuwatumia kadha. Hii ni ufalme alipewa na Allah. Wa hadha lam yakun yahsulu li ghairihi. Alafu akataja wan nabii lamma tafallata alayhi al-ifritu liyaqta alayhi salatahu qala fa'akhadhatuhu fadha'atuhu hatta sala lu'abuhu ala yadi. Akataja ile hadithi kwamba ifriti alipomtokezea akataka kumkata swala, akamchukua akamkamata akamkaba shingo mpaka ute wake ukawa unatiririka katika mkono wangu. Wa aradtu an arbitahu ila sariyatin min sawari almasjidi thumma dhakartu da'wata akhi Suleiman fa arsaltuhu, nikamwacha. Tumeelewana? Anasema Ibn Taymiyyah falam yastakhdimu aljinna asla, bwana mtume akutumia jini aslan. Umeelewa maneno ya Ibn Taymiyyah? Kwa wale kina Baba Kirwasha kwa wameingia mikenge, sijui walielewaje. Ibn Taymiyyah alizungumza kwanza uhalisia, jini anaweza kumsaidia mwanadamu, lakini kumtumia jini yeye, wewe mwanadamu kumtumia jini, sasa wewe ukawa una haja na jini, so jini akaamua mwenyewe kwa mapenzi. Jini anaweza kuwa na mapenzi na shekhe na mtu muumini, jini muumini akakufanyia jambo la msaada, na isio unasema wanachuoni kwamba eti ni jambo lenu, hiyo ni habari yatokea hivyo nada. Lakini Ibn Taymiyyah anasema sasa huyu mtu walladhina yastakhdimuna aljinna fil mubahati yushbihu istikhdama Suleiman lakin u'tiya mulkan la yanbaghi li ahadin ba'dahu. Umeelewa? Na ndio maana haya maneno yanahitaji watu bright kama shekhe miongoni mwa mashekhe ambao mimi nawahusudu sana katika kufanya tahqiqi katika wakati huu ni Sheikh Saleh bin Abdul Aziz Al Sheikh. Haya maneno ya Ibn Taymiyyah yote amefanyia talkhisi nzuri sana. Kuyatazama yote sasa utaona makusudio jini aweza kumsaidia mwanadamu, ndio ile qad yuawinu muawana, aweza kumsaidia jini akaamua mwenyewe, ama ukawa ni utaratibu wako atakumtumia jini sasa akuletee kadha. Hili lilikuwa la Suleimani.
Sio kwa maana haiwezekani, inawezekana kabisa ukamsomea mtu wewe jini akaja ukamlingania alafu ukamtuma. Sasa angalia bwana, nenda kule baharini kaniletee lulu, si ndio? Kwani kukuletea lulu, lulu mali ya mtu? Si mali ya mtu. Kweli akakuletea, ili jambo si la mubaha, hii lulu kukuletea, lakini hii la yambaghi li ahadi baada man Suleiman. Ibn kwa hali aliyoitaja Ibn Taymiyyah ni jini mwenyewe akaamua kukusaidia, ndio ile aliyoitaja. Tumeelewana jamani? Kwa akataja, angalia istinbat ya al-Imam Ibn Taymiyyah ni hichi kisa. Bwana Mtume alipokumbuka dawa ya Suleimani akafanyaje? Akamwachia yule jini, jini akaenda zake. Alafu akasema falam yastakhdim aljinna asla lakin da'ahum ila al-iman billah wa qara alayhim al-Quran wa ballaghahum ar-risalata wa bay'ahum kama fa'ala bil-ins. Lakini Mtume alichokifanya aliwalingania kwenye Uislamu, aliwalingania kwenye imani ya kumwamini Allah, akawasomea Qur'ani, akawafikishia ujumbe na akachukua bai'a kama vile kwa wanadamu kwamba watamtii, watatii, watafuata dini, watamtii Allah. Hilo limetokea. Ama istikhdam, falam yastakhdim aljinna aslan. Angalia maneno ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Tuko pamoja wazee, saa 2 imekuwa dakika 5. Nadhani inawezekana tumekwenda vizuri. Sasa nitamaliza maneno. Ukiandaa bwana vitu waweza kuwa una mambo mengi, lakini time naona haitoshi. Time ina sasa nitawasomea kabla dhalika niwasomee maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen, sababu baadhi ya watu pia nayo waliyatumia maneno hayo, kama huyo Baba Kirwasha akasema kwamba Ibn Taymiyyah naye Sheikh Al-Uthaymeen kayachukua kwa Ibn Taymiyyah. Kwa ngoja tuyasome kidogo. Sheikh Al-Uthaymeen katika kitabu kinachoitwa Al-Qawl Al-Mufid ala Kitabi At-Tauhid, huu ni mujalladi wa kwanza ukurasa wa 546, anasema wa ala kulli hal fa Sheikh al-Islam saqa hadha al-qawl. Alafu akaenda akasema sasa, akastaja zile hali. Waqad dhakara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anna istikhdam al-ins lil-jinn lahu thalathu halat. Akataja hali ya mwanzo an yastakhdimahum fi ta'ati Allah. Qala Sheikh al-Uthaymeen, akanukuu vile vile kama Ibn Taymiyyah. Hali ya pili an yastakhdimahum fi umuri mubaha, katika mambo ya mubaha. Mithlu an yatluba minhum al-auna ala amri min al-umuri al-mubaha, kama vile kutaka asaidie katika mambo ya mubaha. Sasa Ibn Taymiyyah tumeona, je, tutaona Sheikh Al-Uthaymeen amenukuu maneno vizuri au hakunukuu maneno vizuri? Pamoja na heshima ya Sheikh Al-Uthaymeen hakunukuu maneno ya Ibn Taymiyyah kama alivyozungumza nani? Ibn Taymiyyah. Tumeona Ibn Taymiyyah amezungumza masala ya jini kukusaidia katika jambo la mubaha, hiyo yafaa yeye jini akakusaidia mwenyewe. Ama istikhdamu katika mubaha, Ibn Taymiyyah anasema hii inafanana na nani? Na Suleimani, na hii haiwi kwa baada ya nani? Ya Suleimani. Akataja kisa cha nani? Cha mtume na yule Ifrit, na mwisho akasema walam yastakhdim aljinna asla. Kwa aliposema Sheikh Uthaymeen, fa hadha jaizu bi sharti an yakuna alwasilatu mubaha, hii ni yafaa kwa sharti njia ya mubaha. Haya maneno ya Ibn Sheikh Al-Uthaymeen kwa kuyaegemeza kwa Sheikh Al-Uthaymeen, na tulipoona maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen, maneno ya Ibn Taymiyyah, tumeona Sheikh Al-Uthaymeen hakuegemeza maneno yake kwa Ibn Taymiyyah kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hali ya tatu akasema an yastakhdimahu fi umuri muharrama. Naam, haya mambo ameyapatia mawili, jambo la mubaha, jambo la mubaha, jambo la mubaha hili Ibn Taymiyyah kwa maelezo yake kwenye kitabu nilichosoma hapa ameonyesha kutumia katika jambo la mubaha. Achia ile mubaha aliyoitaja juu kumwamrisha mema, Na kumwelekeza katika taa, kama vile ambavyo wewe waweza ukamtumia mtu ukamwelekeza katika mema, hilo jambo sawa. Lakini kutaka msaada kwa yule jini, anasema yatlu minhum al-auna ala amri min al-umuri al-mubaha. Hili Ibn Taymiyyah hakulizungumza kwa sura hii, na ndio maana utaona Ibn Baz amepinga jambo hili la auna isti'ana, Allama al-Fawzani amelipinga, na wanawazuoni wengine ulama wa lajna wote wamekataa jambo hili. Tumeelewana vizuri? Sasa baada ya maneno haya ndo nitamalizia maneno ya mwanazuoni huyu anaitwa Saleh bin Abdul Aziz bin Muhammad bin Ibrahim al-Sheikh, yuko hai hafidhahullah ta'ala. Yeye wakati anasherehesha kitabu hichi Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i shaitan, Ibn Taymiyyah pia ameyazungumza masala haya. Ibn Taymiyyah anasema faman kana min al-insi ya'muru al-jinna bima amara Allah bihi wa rasuluhu min ibadati Allah wahdahu, kama kuna mwanadamu ambaye anawaamrisha majini yale aliyoamrisha Allah na mtume katika ibada ya kumwabudu Allah pekee na kumtii na mtume, wa ya'muru al-insa bidhalika, na pia anawaamrisha wanadamu, fahadha min afdali awliya Allah ta'ala. Huyu anayewaamrisha majini taa na mambo ya kheri akawaamrisha kama anavyoamrisha mwanadamu, huyu bwana yupo katika taa kubwa, ni katika awliya Allah. Tumsikilize vizuri. Wa huwa fi dhalika min khulafai rasul, na huyu atakuwa ni katika makhalifa wa nani? Wa mtume. Sababu mtume aliwaamrisha majini yale aliyoamrisha nani? Allah na mtume. Sikizeni Ibn Taymiyyah anasema waman kana yasta'milu aljinna fi umuri mubahatin lahu, na yule ambaye anamtumia jini katika mambo ya mubaha lahu, ambayo ni halali kwake, fahuwa kama istamala al-insa fi umuri mubahatin lahu, kama vile mtu anapomtumia jini mwanadamu katika mambo ya mubaha. Alafu msikize Ibn Taymiyyah, wa hadha, na hili ka an ya'murahum bima yajibu alayhi, kama kuwaamrisha wale majini yale yanayopasa juu ya nani? Jini. Ukamwambia jini, wewe umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ukamsomea aya. Angalia Ibn Taymiyyah ametoa lile jambo la kumtumia jini katika mubaha, ameeleza kama vile kumuamrisha. Tena akasema, katumia tamko yastamilu, hakutumia suala la nini, la isti'ana au al-aun. Ibn Taymiyyah subhanallah, yani katika ukisoma vitabu Ibn Taymiyyah alikuwa na akili nyingi sana, na ndio maana wanaochuoni sasa Ibn Taymiyyah ni aya katika ayatullah katika masala ya ilmu. Alikuwa na ilmu nyingi na aliwanakishi watu wengi, watu wa falsafa, watu wa mantiki, amejibu hoja zao zote za kiakili, mpaka wanawazuoni wakaona Ibn Taymiyyah kuijua elimu ya falsafa, akazijibu hoja za wana falsafa na akatoka salama. Allah subhanahu wa ta'ala amemwokoa. Wangapi walikwenda na maji, lakini alikuwa na akili sana Ibn Taymiyyah. Ndio maana mambo ya akili ameyazungumza. Sheikh Al-Uthaymeen ile Tadmuria, kuna mlango anasema huu mlango umenishinda mimi kusomesha, jinsi Ibn Taymiyyah alivyozungumza. Kwa na akili nyingi. Tizama matamko istikhdam, yastamil, mambo ya auni, namna alivyoyazungumza kwenye vitabu tofauti na namna alivyopita. Hapa anasema wa hadha ka an ya'murahum bima yajibu alayhim wa yanhahum amma hurrima alayhim, na kuwakataza yaliyoharamishwa. Wayastamiluhum fi mubahati lahu fayakunu bimanzilati almuluk, na kuwatumia vile vile katika mubaha inakuwa kama kwa manzila ya muluki alladhina yafaluna mithla dhalika. Na hapa alu sheikh huyu akaeleza maana yake anayetumia katika sura ya ufalume ni nani? Tumeona hii ni tasarufu ya nani? Ya Suleiman, ambaye hapa hakuzungumza suala la kufaa Ibn Taymiyyah, nazungumza namna watu wanavyowatumia. Sasa kwenye vitabu vingine anasema hii tasarufu hii ya kifalume ya kumwamrisha ya kimuluku, hii ni ya nani?
Ndio maana huyu mwanachuoni huyu Saleh bin Abdul Aziz Alu Sheikh ana majalisi hasa za kuwaelekeza watu namna ya kuvisoma vitabu vya nani? Vya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni bright kupita melo, ni genius. Kwa hata kuvisoma vitabu vyake wanaochuoni wametoa mihadhara, wengine wameandika namna gani utavisoma na umuelewe Ibn Taymiyyah. Tumeelewana? Wa hadha, angalia Ibn Taymiyyah anasema wa hadha idha qaddara annahu min awliya llahi ta'ala, hili sasa ikadiriwe huyo anofanya hivyo awe ni katika mawalii wa Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Awe huyo ndio utaona huyu mwanachuoni mbele ameweka zile dhawabit, awe ni katika auliya, so mtu muhuni huni tu maganga makuhani, makuhani si katika auliya. Faghayatu an yakuna fi umumi awliya llahi mithli nabii almaliki ma'a al-abd ar-rasul ka Suleiman wa Yusuf na mengineyo. Angalia, akafikia kusema waman kana yasta'milu jinna fima yanha Allahu anhu wa rasuluhu, na yule atakayewatumia majini katika mambo ambayo Allah ameyakataza na mtume, imma fi qatl ma'sum, akaeleza hayo yote. Fahadha qad ista'ana bihim ala al-ithmi, huyu sasa ndo ista'ana bihim, ametaka msaada kwao katika mambo ya madhambi, wal udwan. Thumma in ista'ana bihim ala al-kufri fahuwa kafir, wa in ista'ana bihi ala al-ma'asi fahuwa asi, imma fasiqun au mudhnibun ghayru fasiqin. Haya akataja mambo ya isti'ana kwa tamko la isti'ana. Wa in lam yakun tamma al-ilm, na mtu huyo kama hana ilmu yote bi sharia, fasta'ana bihim fima yadhunnu annahu min al-karamat, akawataka msaada majini akawatumia katika mambo ambayo eti anadhania ni katika karama. Mithli an yasta'ina bihim ala al-hajj, kama kumtaka msaada ampeleke wapi? Haji. Sasa tazameni, kupelekwa haji sio mubaha, ni jambo zuri la faradhi. Sasa ukamtaka jini, bwana mimi sina tiketi, sina nauli milioni 10 sasa takriban, bwana mimi na kama vipi ni tupe tu pale, ukifika pale mie Maka na nini airport bwana nini, basi mie tosha mwenyewe navaa ihram zangu naendeleza na taratibu, au sio? Anasema kuna watu hawana ilmu tamu, wanaotumia majini wanadhania ni katika karama, kama kuwataka msaada ala alhajj au an yatiru bihi, au aruke naye, yani jini aruke na huyu bwana, inda samai albid'i, wakati wa samaa za kibid'a, zile nyimbo na kasida. Wenyewe wanasema samaa dawa bwana. Au an yahmiluhu, au ambebe ila Arafati, ampeleke Arafati. Wala yahujju alhajj alshar'iyya alladhi amara Allah bihi wa rasuluhu, na hahiji hija ya kisheria, sababu hija ya kisheria ina njia zake. So jini tu akupeleke mpaka Arafa, kisa alhajj Arafa, kuna mambo mengine. Sheikh anasema au an yahmiluhu, au wale majini wambebe yeye, min madinati ila madinati, wamtoe mji huu wampeleke mji ule, unahwi dhalika, fahadha maghrurun kad makaru bihi. Ndio yule aliyoambiwa ende Kisarawe ukapanda mpapai. Huyu ni maghururu, ameghuriwa, mashetani wamemfanyia vitimbi. Angalia Ibn Taymiyyah hakubaliani na isti'ana jini katika mambo. Kimfano kama sisi nikimaliza hapa muhadhara nitakuwa nirudi Pangani. Kwa mimi kama yupo bwana, sasa kesho alfajiri utanibeba kijini pa najikuta papo mko mjini Pangani. Si jambo zuri hilo. Nauli shilingi ngapi mpaka Pangani? Hii anasema mtu wa namna hii ni maghururi makarubihi, kwa sababu ni mambo hayafai, hata kama utaona ni mubah. Hizi si njia za kisheria. Mtume hakutumia majini katika sura hii. Nyewe mumuelewa Ibn Taymiyyah. Sasa sisi tunaweza tukafungua murasalati au munadharati wa kielimu kwa mtu ambaye atajitokeza baada ya mihadhara hii, kwa step akiwa tayari. Zungumza nukta, alafu tupe muda tukujibu kwa nukta. Sababu tumezungumza jumla jamala hapa, si Dr. Sule tu, taingia wengi wanajifanya wana karama. Tulikuwa tuambiwa kuna mtu mmoja tu Sheikh Rocket sijui Ambonyea waaga tumemkuta yuko Maka. Kwa sababu sodanganywa, si kweli. Na siku nilimkuta bwana omba dua utataka kukimbia. Ila al-Fatiha anavyoisoma, subhanallah. Ambapo bwana huyu ndio Sheikh Rocket huyu. Na sijui kweli hizo habari. Ana matusi sana. Sasa pia muda umekwenda, pana maswali, lakini huyu alu shekhe mwisho anasema wastikhdamu aljinni watalabu minhu al-aslu fihi al-man'u, kumtumia jini na kuhitaji kutoka kwake, al-aslu asli yake fihi al-man'u ni man'u. Kwa maeleza haya maelezo ya Ibn Taymiyyah kwamba muradi wake man aradha lahu jinniyu, akikutokea jini, fastafada minhu, akastafidi mtu kwa yule jini, fi amrin mubahin, katika jambo la halali, fala yuqalu hadha kharijun ani sharia, huyu haambiwi kutoka kwenye sheria. Jini akakutokea mwenyewe ukastafidi kutoka katika jambo la mubaha, huyu haambiwi kutoka. Alu-Sheikh anajaribu sasa kuyadadavua na kuyafanyia samari maneno ya nani? Ya Ibn Taymiyyah. Ama kuwa eti jambo hilo ndio daima, lakin man kana lahu jinni yaqulu ana astakhdimu hadha aljinn, ama mtu ana jini kwamba asamee namtumia huu jini almuina daiman, ambaye mwenye kumsaidia daima, fahadha la shakka annahu muharramun, la shaka ni jambo la haram. Kwa maelezo yote niliyofanyia highlight haya ilikuwa ni yasome kimuda umekwenda sana kwenda sana, lakini haya niliyozungumza ndio khulasa, ni khulasa, na watu wamefanya bahthi kamili ya masala haya, mambo yashaandikwa na wasomi. Mimi nitaishia hapa, maswali naona mengi, lakini nitaishia hapa inshallah. Kwa leo hatujaishia sana kusoma maneno, kwa na vitu vingine nivisome katika hii Akamul Marjan, lakini sasa muda hautoshi. Afwan, pia na vitu nilikuwa nataka kuvisoma, nimewekea maneno ya baadhi ya wanaochuoni wasiokuwa Ibn Taymiyyah ambao wamekwenda swala hili kutohalifai kabisa na sura yake ni finyu, kama Allama Fauzani, kama Ibn Baz, kama Lajna Daima wanaochuoni wake na wengineo kabla dhalika wanaochuoni watangulia. Kwa hiyo tumeielewa ile sura ambayo Ibn Taymiyyah ameikusudia na wale wanaochuoni, ni sura finyu tena nadir, tena kwa mtu mwenye maarifa tamu. Sababu ameeleza kuna mtu mwingine anaweza akamtumia jini akampeleka hija akazania nini karama, huyu ni maghruri. Kwa ni jambo ambalo la kawaida sana, kama vile jini anaweza kutokea, bwana ngoja kusaidia mzigo huu ukastafidi. Inawezekana kwa mwanadamu, lakini baadaye kwambia bwana mimi jini, bwana mimi mwanafunzi wako, bwana naja darasani pale, barakallahu fika jazakallahu khaira, huyo akapotea.